Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe, kulike video zetu. E bwana, kumewaka moto hapa nilipokaa kweli, nakwambia kitu kinawaka moto kwa kweli. Mambo ni mazito. Iran anashambulia kweli kweli kila sehemu sasa hivi nakwambia, ukiona ndani ya Israeli, ukienda kule Saudi, Saudi amepiga sehemu ya mafuta, kiwanda kikubwa kabisa ambacho kinachotegemewa kabisa. Unaona huu moto wote unaona, yani hiyo picha yenye moto mkali hapo sasa unaambiwa ni kambi ambayo ya Saudi kule ambao wanahifadhi mafuta. Hii video ya chini hapo ni huko Tel Aviv sasa hivi unaona, yani kichapo cha ukweli. Hii picha ya mkono wa kushoto huku juu unaiona ni ya Iran, nayo imeshambuliwa sasa hivi na Marekani na Israeli sasa hivi. Lakini hizi picha mbili unazoziona ndizo sasa hivi Iran amezifanyia kazi kweli kweli, kwa sababu kambi ya jeshi ya Marekani iliyokuwa ipo kule Saudi na sehemu ya mafuta ya Saudi, kiwanda kikubwa huku Tel Aviv, hakuna sehemu ameacha. Yani sasa hivi unaambiwa ni moto baada ya moto, kila sehemu kinawaka. Yani Iran imeamua sasa hivi kabla asubuhi haijafika kuja kutangazwa kila kitu, acha ni wawai usiku huu. Bado wapo kwenye usiku, bado kwao hakuja kucha, lakini wanasema lazima niwafikishe haraka kabla asubuhi haijafika. Yani kila sehemu sasa hivi ukienda watu wanavyokimbia, mpaka video nyingine tunashindwa kwenda kuzichukua kwa sababu ya unajua tu YouTube policy zake, lakini kazi imebadilika. Yani ikiwa inaenda hivi na Marekani na Israeli nao wanashambulia, lakini anaposhambulia Iran sasa hivi ni pakubwa sana kuliko kokote unapozania. Wakati msemaji wao amesema kwamba Marekani imetushikia masaa 48, lakini sisi tulikuwa tunavumilia miaka 48. Yeye anasema masaa 48, si tulikuwa tunavumilia miaka 48. Sasa kwa kusema miaka 48 na masaa 48, anasema kwetu sisi siuoni chochote na hawezi kufanya chochote. Ndio maana sasa hivi unaambiwa moto unazidi kuwaka zaidi na zaidi na zaidi kuliko hata vile watu walikuwa wanaotegemea. Yaani hii ikiwa inaenda hivi kwa siku mbili tu, yani kutakuwa dunia yote itakuwa itajichanganya mbele wala nyuma, kutakuwa hakuna biashara, kutakuwa hakuna maisha yoyote. Kila mtu atakuwa anaenda kuingia kwenye pango la shimo lake kwenda kujificha, kwa sababu hapo sasa hivi iliposimama ndio sehemu pa mwisho kwenye vita, sehemu ambayo sasa hivi watu wanaisema ikiwa inaendelea zaidi ya hapa hakuna tena maisha mengine atakayebakia. Na kama unakumbuka, iliwahi kutabiriwa na rais wa Russia ambaye amewahi sema kwamba mnafikiri kitu gani hii vita ya Iran na Marekani na Israeli itakuwa itawaweka watu lockdown kushinda hata corona. Ndipo sasa hivi watu wanapoelekea. Yaani amesema iogopeni na iogopeni kwelikweli hii vita kushinda hata ile corona ilivyokuja. Hii vita itakuwa na sura nyingine tofauti na tofauti saa baada ya saa. Kama mjakuwa makini, hii vita inaelekea huko huko alikotabiri yeye, kwa sababu hapo sasa hivi tuliposimama ndipo sehemu yenyewe alikuwa amesema kwamba hii vita itafika ile sehemu. Leo Iran inafanya hivi haraka haraka kabla asubuhi haijafika, na Israeli naye imeanza naye kushambulia na Marekani kabla asubuhi haijafika. Mafanikio atakayekuja kutokea asubuhi, kama atakuwa ni kuelewana, kama itakuwa ni kusameheana, kama ni kuwa kitu gani, lakini kila mtu sasa hivi anasema bwana, wahi haraka, wahi kabla hajafika asubuhi, mwai huyu mtu, na huyu anasema na wewe mwai huyu mtu, huyu anasema hebu mwai yule pale. Wakati kiongozi amesema si tulikuwa tunavumilia miaka 48, nyie mnasema masaa 48 sio kitu kwetu. Yaani unaona hapo juu alipoandika amesema bwana, miaka 48 sisi tulikuwa tunavumilia tu. Yaani sasa hivi mnaongelea miaka masaa 48, masaa 48 sio kitu. Ndio maana sasa hivi mashambulizi yao ndio unayaona hivyo yanavyoenda hivi. Na bado wanasema kwamba wapo tayari kupigana kwa hali vyovyote itakavyokuwa, lakini hawezi kukubali kwamba vita iishe hivi. Yaani kazi ni ngumu. Marekani na Israeli hapo sasa hivi imesimama. Kama vita ikiendelea hivi, nawaambia kutakuwa na mtu mmoja atanyanyua mikono juu, na inaelekea yani hao wenzetu hao watajitoa haraka sana, mpaka ile kauli yake nyingine ya jana aliyotoa ya kusema Kia masaa 8 tu kwao kufika asubuhi, lakini hakuna kusubiriana asubuhi. Yani usiku huo huo watu wanamalizana huko juu kwa juu. Yani asubuhi wakati inafika, wakati wanakuja kupigiana bana, bado dakika 2, bado dakika 3, kila mmoja kashamwahi mwenzake kadiria anavyotaka mwenyewe. Sasa hivi unaambiwa kuna sehemu ambazo hata nani, hata niseme na mdomo kwa sababu nimeshindwa kwenda kuzichukua. Missile zilizotupwa na Iran imeenda kupiga sehemu ambapo jeshi walikuwa wameenda kama shelter kwenda kupumzika, kwenda kujificha pale ndani, ikaenda kuwaingilia pale. Acha wanaume aanze kutawanyika, kila mmoja anakimbia, wengine wameruka bunduki wamezitupa chini mbio. Yani utaona vituko, magari mengine yanavyoungua. Yani kazi sio mchezo. Huko tunapoelekea sasa hivi kazi inazidi kwenda kuharibika saa baada ya saa. Tutazidi kuona asubuhi ikifika itakuwa vipi, na kukifika kwao asubuhi itakuwaje, kwa sababu huku kwetu sisi bado kabisa, lakini nadhani kwao ishafika asubuhi au ipo karibu na asubuhi, lakini bado kwenye Jumanne sasa hivi iliyopangwa ndio hii sasa hivi tuko nayo tayari, masaa yashabadilika, lakini kibao kishaanza na watu, kila mtu anamwahi mwenzie kabla haijafika asubuhi. So kila mtu anasema bana, wakati inakuja kufika asubuhi watu wanakuja kuulizana, tayari kila mtu kashamnasa makofi mwenzake ya kutosha. Na Iran haijasimamisha chochote. Sasa hivi ameshambulia kule Saudi, sehemu zile za hifadhi za mafuta, kile kiwanda kikubwa chenyewe ameenda kukipiga kabisa, yani amekiteketeza. Upande wa kule Iraq kule tena kuna sehemu ambayo hifadhi ya Marekani, uwanja wa ndege, karibu na uwanja wa ndege nao ameenda kupashambulia. Yani hakuna sehemu ameacha, hakuna sehemu sasa hivi Iran inawezekana ameacha, kwa sababu wametoa hilo onyo, wamesema usiku wa leo kitu kitakachopigwa kitakuwa toka vita ilivyoanzwa hakijawahi kupigwa, na hicho hicho ndo wamekifanya sasa hivi. Hapo sehemu walimeenda kupiga ni sehemu pakubwa sana, ni hifadhi kubwa sana ya mafuta. Sasa hiyo ndo anasema kwamba itakuwa ni sehemu haijawahi tokea. Kitakachoenda kupigwa pale kitakuwa ni kitu hakijawahi tokea, na ameenda kukifanya kweli. Na huku upande wa Israeli huku tena, yani bado fimbo zile zile, wakati Hezbollah nao anashambulia kule Lebanon, nao wale wanaitwa nani, Hezbollah anashambulia kule Houthis Yemen, nao vitao inaendelea. Yani pande zote sasa hivi imekuwa ni rusha rusha, huku anarusha, wale kule anarusha upande wa huku, na wale wa kule anarusha upande wa huku. Sasa imekuwa yani watu wanapishana, huyu anarushia kule na huyu anarushia huku, na yule anaenda kupigia huko na huyu anapigia huko. Sasa unafikiri kadiria hivi inavyoenda, na sasa hivi Israeli wanakataa kuongea kwa sababu kuna video kama tatu waliziposti. Mara ya kwanza walikuwa wanasema kwamba tumeenda kushambulia, tumemuua kiongozi wa Iran sijui nini, lakini sasa hivi hakuna kauli, yani misondo msondo, msondo baada ya msondo, yani baada ya hiki anaweka kingine Iran, baada ya hiki tena anakuja kuweka kingine kushinda kile cha zamani, anakuja kuweka kingine kizito tena. Sasa unafikiri hii vita inapoelekea hapo sasa hivi iliposimama, kwanza Marekani itajitoa kwa hivyo vote itajitoa, hata kama inasema kwamba sitajitoa, mimi nimesimama na Israeli kwa vyovyote itakavyotokea, lakini itajitoa. Kwa nini itajitoa? Hata wale NATO walikuwa anawategemea sana, alikuwa anajua kwamba atapata support kutoka kwao, wale wameshika break, wamesema bwana, haina haja sisi tuingilie vita. Ndio hiyo amekuja kushambulia UK. Alikuwa anasema bwana, UK niliwasupport sana, niliwafanyia kila kitu, lakini zamu yangu sasa hivi wamenitelekeza, wameniacha kwenye mataa bila kunisupport, bila kunisaidia chochote, lakini mimi nasubiri hapa atakuja. Wakati wana mkutano Jumatano, wanataka kukutana na NATO, sasa itakuwa vipi? Lakini yeye tayari kashatanguliza kauli zake za kusema kwamba mimi najua watu wakishakuja kwangu, najua nitafanya nini, najua nitaongea nao vipi, na najua nitadeal nao vipi. Sasa kama tayari ikishakuwa viongozi washaanza kupishana maneno kama hivyo, kaa ukijua kwamba kuna chuki fulani pale kati ipo kati ya pande zote mbili. Huwezi ukajua nani atakuwa atalemewa sana na ni nani ataachia sana, lakini Trump kauli zake ziko wazi kabisa za kudai kwamba mimi nimeachiwa kamba na mimi nimekubali kubeba msalaba, lakini najua nitadili nao vipi. Ndio maana sasa hivi hapo aliposimama na kuambia bana, sisi tushajitoa kama ni Marekani, tupo kama Marekani, tutasimama kama Marekani na tunajua tutadhibiti vipi na tuna nguvu sana. Kwa kauli yake leo alikuwa anatoa speech, amesema hivyo, amesema bana, nina nguvu sana kushinda hata ile miaka 48 iliyopita. Yaani kwa leo ninapoongea nina nguvu sana kushinda hata ile miezi miwili iliyopita. Huu ni muda mwingine amesema nina nguvu sana na nina confident, yani najiamini Kuna vitu vingi sasa hivi upande wa Iran tumeviteketeza kabisa, lakini kila ukiangalia kombora ya Iran yanafika sehemu husika, yani hakuna linalopenya linasemekana bwana leo wamepigwa wameshindwa kurudisha majibu, hamna. Yani kabla hawajapigwa wao ndo wanalianzisha wanapiga. Yani wao toka vita ianze usiku hakuna kulala, salamu zinafika tu. Yani usiku hakuna kulala, salamu zitafika sehemu husika. Leo sasa ndo hapo sasa hivi ndo anapiga kabisa kule Saudi mpaka ajue yani kimeeleweka. Hizo sehemu alizoenda kushambulia kwa sasa hivi ni hifadhi hizo za Marekani ambazo wanazipigia mahesabu. Licha ile Saudi ni kubwa sana na ina vifaa vingi sana, lakini vingi vitu viko pale ni vya Marekani, ni vya Uingereza na nchi hizi nyingine za Middle East, lakini hizo Waarabu wako pale kama washikia tu, wanawashikia wenzao tu, lakini hifadhi zile za mali za wenyewe ziko za huko. Sasa hizo mali zote sasa hivi ndizo Iran anazipiga moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na wao wanakuambia sisi hatupigi nyumba ya mtu wala hatupigi makazi ya raia, sisi tunaenda kupiga kambi za jeshi, vifaa vya jeshi na kitu chochote kinachohusika na Marekani na chochote kinachohusika na Mwisraeli. Kwetu sisi tunakipitisha kinavyohitajika. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.